Nchi yetu imepanda mapato. Ndio ripoti za, umewahi kusikiaga ripoti za marais na wafalme? Nchi yetu imeongezeka, GDP imepanda, imepanda. Watu mnaangalia imepandaje? Maisha huku mambo hayaeleweki. Yeye anasema imefanya nini? Imepanda. Yaani mwe mnajua hamjui, mfalme amesema imepanda, na hivyo hivyo imefanya nini? Imepanda. You can fight your situation by the means of your word. Unataka ushinde hali ya ofisi yako, vitu vyako havieleweki. Kuna wengine tunawang'oa kwa maneno ya kinywa chetu. Katika jina la Yesu, I speak this word. This word has a sword in the office. I remove that manager, that director in that office. Come out in the name of Jesus. Kwa maneno yako. Kama kuna mtu anakusumbua, unasema kuanzia leo hutaliona jua, utakaa ndani, utalishwa chakula. So tokea siku hiyo umetamka as a king in the spirit. Maneno ya mfalme yana nini? Angalia maneno ya kinywa chako unavyoyachukulia poa. Unafikiri maneno yako ni kama tu maneno ya kawaida tu. Ndio maana unaongea ovyo ovyo. Ungejiweka kwenye level ya prince katika ulimwengu wa roho, ungeona kuna vitu vya tofauti vinatokea. Watu wananipokea. Umewahi kuona prince au mfalme anavyotokea, anavyopokelewa? Anapokelewa kwa msafara, anapokelewa kwa heshima. Angalia wewe unavyojidharau, na ndio maana unafanya vitu vya kawaida, unaongea vitu vya kawaida. Ndoa ya mfalme kuna namna ina behave. Wafalme wana mavazi yao. Ukiniona mimi na mke wangu utajua kabisa hawa watu wapo kwenye level fulani. The way we dress, tunataka tuonekanaje? Ni ndoa ya kifalme. Kwa tukianza kuongea tunaongea kifalme. Sio unaongea kama jamaa mchovu ambaye unaenda kufa kesho. Be careful with the words that you are speaking. You are the king. Amen. Kwa hiyo maneno yako yanaamua ushindi wa vita yako. Unachokiongea kinaamua ushindi wa vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi tatu za matamko ya kinabii. Kazi tatu. Usiku tutakuwa na ibada ya muda mrefu ya prophetic declaration kwa ajili ya kutamka kwa ajili ya mwaka tunaoendea. Sema amen. Sasa hivi nimeamua nikufundishe, nikujaze neno. Kuanzia saa 2 usiku tutakuwa na celebration na sherehe na shuhuda, alafu na matamko. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo usiku hapa mahali usikose. Sasa hivi tunajifunza. Kuna watu wao wanafanyaga vitu pasipo kujua. Sasa tunapojifunza neno, neno linatufungua macho. Ili tukisema tamka, unaelewa kitu tunachotamka. Tunaenda kutamka kwa ajili ya mwaka tunaoendea. Unajua kinini tunatamka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen. All right. Kazi ya kwanza ni kufungua au kufunga hazina za kiungu katika ulimwengu wa roho. Matamko ya kinabii yana kazi ya kufunga au kufungua hazina za kiungu katika ulimwengu wa roho. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu. Mwaka 2023 kutakuwa na mvua ya biashara, kutakuwa na mvua ya faida kwa neno langu, kutakuwa na mvua ya afya, kutakuwa na mvua ya amani kwa neno langu. Huyu ni Eliya anaongea, anasema hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno. Kwa neno la Eliya mvua inakata. Maana yake majira yanazuiwa. Mawingu yalitaka yaanze kutokeza, anasema no, kuna mtu amesema haturuhusiwi kwenda.
Ngapi ananielewa? Magonjwa yanataka yaje kwenye ndoa yako, yanakutana na maneno. Maneno nasema hakuna magonjwa. Kuna siku kuna atmosphere ya kulala njaa inakuja. Ghafla kuna mtu anakuja anasema, nimejisikia kukuletea debe moja la mchele, lakini pia nimebeba kuna kuku watatu hapa, lakini pia nilipopita nikutana na watu wanauza nyanya kwa bei rahisi, nimeleta tenga la nyanya. Nasema inawezekanaje? Listen to me. Maneno yako ulisemaga mwakani sitalala njaa. Kwa sababu ya lile neno, lile neno linawatengeneza watu ambao watahakikisha haulali njaa. Ukiona umelala njaa ni kwa sababu kuna siku kutamka maneno ambayo yangeleta chakula nyumbani kwako. Shabarados kabaya. Nyumbani kwangu tunakula chakula every day. Na pale nyumbani hata tukifika 20, 25, nina watoto wengi nyumbani kwangu. Hakuna siku tukalala kwa njaa. Na tunakula milo ya kutosha. Sema amen. Na hatufungi eti kwa sababu tuko wengi. Tunakula asubuhi, tunakula mchana, tunakula jioni. Hebu mpigie Yesu makofi. Na sio tunakula chakula kibaya, tunakula chakula kitamu, vitu rojorojo na vitu vya mafuta. Sema amen. Na mbuzi wa mwaka mpya yuko tayari pale. Tumpigie Yesu makofi. Na nisikilize, ninakupa tu shuhuda dondoo chache chache ya kwamba utaishi kwa maneno ya kinywa chako. Mara zote tukitamka, tukitoka ibadani Jumapili, Baba utupe chakula tunywe, tule, mavazi tuvae, na maji ya kunywa, na juisi ya kula, na vitu vitamu, na vitu rojorojo. Kila siku tunaomba. Yaani Jumapili tukitoka namna hii tukirudi nyumbani, ombi la kwanza wiki inapoenda kuanza, Baba tupe chakula, tupe mavazi, tupe vinywaji, tupe vitu vitamu, vitu rojorojo na vitu vya mafuta. Wangapi wanapenda vitu vya mafuta? Wangapi wanapenda nyama nyama, samaki samaki? Zile samaki zinapatikana kwenye we, bahari yako iko mdomoni mwako, utavua kutoka kwenye kinywa chako. Machinjio ya ng'ombe ipo kwenye kinywa chako, utachinja ng'ombe kwa kinywa chako. Machinjio ya nguruwe ipo kwenye nini? Utachinja kitimoto kwa maneno ya kinywa chako. So wewe unaweza ukaamua ninywe nile kilo 5 au kilo 10 kwa maneno ya nini? Sema amen kama unanielewa ninachoongea. What I'm trying to say, kwa neno la Eliya mbingu zilifungwa. Kuna mbingu zinazotoa fedha, kuna mbingu zinazotoa faida, kuna mbingu zinazotoa amani, kuna mbingu zinazotoa mvua ya kicheko. Yaani unakuta tu nyie ndoa yenu mnachekaga chekaga, yaani naambiaga mke wangu, ndoa ya kujidai eti kwamba sisi ni wakongwe wazee, eti tumenuna kama mabigamu. Mke wangu, ni muda wa ibada. Mke anasema sawa apostle, tuko kujiandaa. Hiyo ndoa ni ya migambo. Ndoa nzuri ni ile mnakimbizana kimbizana, mnakuwa kama watoto, mnakuwa kila siku ndoa yenu ni changa. Eti unasema ndoa yetu kongwe. Ukiona ndoa yako imeshaanza kuwa kongwe, ni ishara ndoa yako inazeeka, itaenda kufa. Mtu anakuja, Mama Amina, Mama Amina, hebu njoo, njoo, njoo haraka. Fungua mlango, fungua mlango. Jamani, hapana. Akija kidogo mnacheza kama kombolera, unajificha, unamshtua, jamani. Listen to me. Kwa maneno ya kinywa chako. Ndoa serious ni ndoa za kuzimu. Huwezi kama unatokea hivi. Unaona? Samahani baba, sijaandaa chakula. Samahani. Samahani sana. Nilikuwa na kazi. Mama alikuwa na kazi nyingi, anatia huruma kuomba msamaha mpaka yani unajisikia vibaya. Jamani, hata kama ni msamaha, sio mtumwa huyu. Wangapi ananielewa? Ila ndoa nzuri inapikwa kwenye maneno yani una uwezo wa kufungulia mvua ya ndoa nzuri. Mungu, ninaomba huyo mwanaume atakapokuja awe kama comedian tukikaa nyumbani. Awe ananichekesha muda wote. Jana Precious alikuwa anaenda kulala. Alipokuwa anaenda kulala, mara nyingi napendaga kwenda kumlaza halale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alright. Nakupa this story. Ndoa sio mahali pa kutisha. Ni mtoto. Ni mtoto wako. Sasa nilikuwa nakula chakula, akanifuata sebuleni akaninongoneza. Akaniambia, baba, naenda kulala. Maliza kulala kachapu limetangulia.
Mtoto anajisikia vizuri kuongea na baba yake. Nikamwambia mke wangu, unamwona pressure alivyoniambia? Eti ameniambia nimalize kula chapu, yeye ametangulia kulala. Mke wangu akacheka akasema huyo mtoto. But you know why? Anajisikia vizuri kuwa na baba. Umenielewa? Nimetoka naye out, nikawa natembea naye barabarani, nimeenda naye Changombe, nikasema leo twende tukatembee. Njiani, njia nzima ananiuliza maswali. Ni raha. Ila nikwambie, unajua maisha ya ndoa nzuri na familia nzuri yanatengenezwa na matamko unayotamka. Mungu, nipe familia nzuri, watoto wanifurahie, mke wangu anifurahie, wageni watakapokuja wanifurahie, watakapokuja wajisikie vizuri. Nikiona nyumbani watu wamejaa, nikitembea huku wamejaa, mbele wanacheza, huku wanacheza. Watoto wangu wakiwa nyumbani unakuta wanacheza cheza muda wote. Amen. Yaani hata kama ni wakubwa, hata kama ukiona ni wakubwa hawa wote, lakini wanacheza. Sema amen. Like that atmosphere nikiwa naiona ni ile atmosphere ambayo mara zote naitamka kwa maneno ya kinywa changu. Mara zote nataka kuona vitu vya jinsi hiyo. Sipendi kuona eti watu wanajidai kuwa ni serious. Wimbo wa sifa unapigwa, mtu yuko serious. Nyumbani huwa tuna muda wa kucheza, kumsifu Bwana, kufurahi. Mtu anakuwa serious. Ukiona washirika hapa wanakuja kanisani wako serious, utadhani yeye anatoa pepo. Watu luka. Unaambia luka. Yaani nyumbani kwake ametoka na atmosphere ya nyumbani kwake. Ana atmosphere ya kutoa pepo tu. No, usiwe na hiyo atmosphere. Hiyo atmosphere itaathiri maisha yako. Ukitaka kufurahia maisha uwe kama mtoto. Umenielewa? Muda serious ni ule unakutana na mtu ana pepo na ananiambia pepo toka kwa jina la Yesu. Alafu ukishatoa unatabasamu. Shaondoka wewe. Sio tena unaanza tena kujionyesha tena kama wewe ndio umetoa pepo. Umeona pepo limetoka. Acha kututishia. Mapepo yanatokaga kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Mathayo 16:18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafungwa, litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Listen, kwa maneno yako una uwezo wa kufunga na kufungua. Mwaka 2024 unataka ufungulie nini? Kuna mtu anasema mimi sitaki kuolewa mwakani. Yaani unashangaa unajisikia tu kumwambia utaolewa mwakani, Mungu akupe neema ya kuolewa mwakani. Ah, we baba we, mimi sitaki bwana hayo. Mwakani ukiambia andika maombi yako, anaandika maombi, mimi nataka kuolewa. Umenielewa? Anaweka kwa tena unaenda tena kumwambia utaolewa. Ah, we baba mimi sitaki. Maneno anayoongea na anachoandika ni tofauti. Unachoongea na unachoandika vifanane. Kile unachoomba vifanane. Usiwe unamcontradict Mungu. Unachoandika nataka mume, unachoongea sitaki mume. Malaika anachanganyikiwa. Unajua malaika anakuja kukuletea mume. Anakuletea hivi, anakuta umesema sitaki. Anarudi. Mbona Mungu ule jamaa umesema nimpelekee? Nimekutana naye ananiambia tena sitaki. Uwe na maneno consistently. Sema maneno hayo hayo. Mimi nitakuwa na mume mzuri, mume wangu atakuja mwakani. Mimi nitakuwa na mume mzuri, mume wangu atakuja mwakani. Mimi nitakuwa na ndoa nzuri, mke wangu atakuja mwakani. Mimi nitakuwa na ndoa nzuri, mke wangu. Ukisema mimi nitaoa mwaka 2027, nikwambie utakuta ghafla Yesu ameshakuja mwakani. Jifunze kutamka maneno yako unayotaka kuyaona mapema. Mwakani nataka kuona jua la fedha limekaa kwangu, halizimiki. Jua linawaka la fedha. Kuna mtu ananielewa? You speak with your own mouth. Nataka kuona ninasoma masomo pasipo stress. Na faulu pasipo stress. Ukiona mtu anakomaa, utadhani yani amechanganyikiwa. Nini? Nasoma shule. Nasoma shule. Shule inakuchanganya.
Hapana. Haujaambiwa usome shule ili uchanganyikiwe. Make sure unasoma shule lakini una comfort huko moyoni. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wanasoma mpaka yani akisikia mtihani kama anakufa. Baba, mimi siji kanisani. Mtihani saa ngapi? Saa 10. Hey, saa 10 ndio uji kanisani? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? What I'm trying to say, unda maisha yako ya kesho kwa maneno ya kinywa. Kile unachotaka kuona kesho, kile ambacho unataka kutokea. Ofisini mwakani lazima niwe promoted. I must be promoted. Promotion everywhere. Promotion everywhere. Mshahara unaongezeka. Mshahara unaongezeka. Kibali ofisini kinaongezeka. You speak those words. You create your own atmosphere. Watu wengine wanafukuzwa kazi mwakani, wewe ndo kwanza unapanda cheo. Bro, what is happening? Ulienda kwa mganga gani? Naambia mganga wangu maneno yangu. Mganga wangu matamko yangu. Mganga wangu kile ninachotamka. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Mwakani hautashindwa katika jina la Yesu. Mwakani hautakuwa chini katika jina la Yesu. Mwakani hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Mwakani hautaonewa katika jina la Yesu. Mwaka 2024 utakuwa juu tu wala hautakuwa chini. Hakuna ambacho kitakushusha. Hakuna habari mbaya zitakazokuwa sehemu ya maisha yako. Hakuna habari mbaya ambazo zitakuwa sehemu ya ndoa yako. Hakuna habari mbaya ambazo zitakuwa sehemu ya watoto wako. Utatawala wala hautatawaliwa. Utakuwa juu wala hautakuwa chini. Utakamata fedha zako mwenyewe. Kipato chako kitaongezeka. Ofisi yako itakuwa kubwa. Kampuni yako itaongezeka. Bwana atatoa watu kwa ajili yako. Bwana atatoa watu kwa ajili yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Keti katika jina la Yesu. Jambo la pili, neno la kinabii lina kazi ya kuonesha mamlaka ya kifalme. Nimeshafundisha hapo juu. Neno la kinabii lina kazi ya kuonesha mamlaka ya kifalme. Mfalme anatawala kwa maneno yake. Ulimwengu wa roho unaitikia maneno ya kinywa chako. Ulimwengu wa roho una respond kwenye maneno ya kinywa chako. Wewe ni mfalme. Chochote unachotamka ndicho kinachokuwa. Angalia unatamka nini. Angalia unaongea nini. Angalia unasema nini. Whatsoever you speak is what you become. Mwakani huduma yangu inapanda. Mwakani mataifa yatakuwa yananisikia. Mwakani nchi zote za Afrika Mashariki zitavamiwa na neno la Bwana kutoka kwa World Shakers. Mwakani habari zangu za biashara zitaenea kila mahali. You have to speak with your own mouth. Unatawala kama mfalme kwa maneno ya kinywa chako. Amen. Yona sura ya 3. Yona sura ya 3 mstari wa 6. Yona sura ya 3 mstari wa 6. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wala wasile wala wasinywe maji. Mfalme ametangaza siku 3 asiwepo mbuzi anayejidai kwamba yeye ana kiu, asiwepo ng'ombe anayejidai kwamba ana njaa, asiwepo mkuu yoyote anayejidai kwamba ndani kwake kuna lishe ya kutosha, kuna bata na kuku anataka achinje nyama, asiweko yoyote. Ilikuwa ni kauli mbiu ya mfalme. Unajua, unaweza ukatamka juu ya biashara yako, yeyote ambaye amekamata biashara yangu, katika jina la Yesu ninamtoa meno. Listen, haijalishi itakuwa kwa namna gani, atapata ajali, atajua yeye. Meno yataanza kumuuma, ataenda hospitalini, atatolewa meno, asijui. Ila nimesema yoyote anayekuja kunisumbua kwenye biashara, ninatoa meno yake ya mbele.
Kuna mtu ananielewa? Yeyote ambaye anakamata na kunizuilia mambo yangu yasiende sawa, apigwe na upofu. Kwa maneno ya kinywa chako utaona. You are the king. Mahali popote penye neno la mfalme, maandiko yanasema pana nguvu kwenye Kiingereza. Mahali popote penye neno la mfalme pana nguvu. Popote. Imagine mfalme amekaa hapa Dodoma, anatamka neno. Neno linaenda Mbeya, linaingia Chunya huko, linaenda Chunya ndani huko, linaenda huko, linakutana na mkuu wa kitongoji, anaanza kuhangaika kulitimiza neno la mtu ambaye yuko Dodoma. Alafu atuli, rais amesema kwamba kijiji changu watu wote wanatakiwa kuhama, kwa hiyo wote tunatakiwa kuhama. Ameni jamani, ondokeni jamani. What is wrong? The word of the king has been spoken, has been declared. Na mfalme huwa haongei, ana decree. Anatoa decree, anatoa declarations. Kuna mtu ananielewa? Ili wewe uone mambo yanatokea mwakani, you have to declare. Kuna mtu ananielewa? Unatengeneza matamko. Kuna mtu ananielewa? Jambo la tatu, twende tumalizie hapo. Neno la kinabii lina kazi ya kutengeneza kanuni zinazotawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maneno ya kinabii ni kanuni za rohoni. Neno la kinabii lina kazi ya kutengeneza kanuni zinazotawala rohoni. Chochote unachokitamka ni kanuni. Demons must follow. Devils must follow. Even yourself, you must follow. Kwa mfano, ukisema maisha yangu yatakuwa ya kucheka mwakani, demons wote wa kununa wanaondoka. Demons wote wa msiba wanaondoka. I thank God, mwaka unaisha sijazika mshirika. Ya. Ninaelekea mwaka wa pili sasa hivi, tunapitiliza kama tunaenda mwaka wa tatu. Hatujazika. Hakuna tunaenda kuzika mshirika jamani, tuna mazishi somewhere, somewhere. No. Hebu mshangilie Yesu, come on. My God. Na usiku tutakuwepo hapa kutengeneza kanuni za uhai. Tutakuwepo kutengeneza kanuni za afya, kanuni za kicheko, kanuni za amani, kanuni ambazo zitatufanya tukae kwa vizuri. Haya, mwakani hakuna yeyote atakayeugua tena. Hatutazika mtu. Listen, kaa chini. Kaa chini. Tunatengeneza kanuni za uhai kwa maneno ya kinywa chetu. Kuna mtu anapanda gari anaogopa, anapanda ndege, sijui ndege itaanguka. Kama mna mpango wa kufa mtakufa nyie, mimi ndabaki. Unanielewa ninachoongea? Sijui kuna ajali imetokea. No, ajali ni ajali, lakini mimi sitaguswa hata ukucha wangu. You have to speak. Mimi sitapata ajali, wala mfupa wangu hautavunjika mpaka Yesu ajapo. Yes. Najitamkiaga hivyo always. Nachukia ajali, nachukia vidonda. Nachukia, yani hakuna kitu ambacho sikipendi kama mtu ananiambia nimepata ajali, mguu umevunjika, mkono umevunjika. Jiambie mkono, mguu ni marufuku kuvunjika. Kabarama shatama. Speak to yourself. Nisikilize, sisi hatutaacha kusafiri. Kuna matamko ambayo unatakiwa uyafanye kwa wingi kila wakati. Every moment you get a time, you are walking, sitapata ajali. Unapanda ndege, sitapata ajali. Unasafiri, sitapata ajali. Na hayo matamko unayatengeneza hapa, unafanya decree ya mwaka mzima. Mwaka 2024, sikia, ni marufuku kutoa kiungo cha mwili wangu. Ni marufuku kutoa mwili wangu kuufanya ni mwili wa magonjwa. Marufuku kulala hospitali. Marufuku. You speak those words. Mwaka unapoingia unaanza kukukubali. Mwakani utanizalia faida. Unatengeneza kanuni za faida, sio kwa kufuata kanuni za biashara, kwa kufuata kanuni za rohoni. Ulimwengu wa roho uko so submissive kwenye matamko.
Unakuta mtu ameokoka hapa anapuuza maneno yake. You don't have to ignore your own words. Usidharau maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako ndo kesho yako. Maneno ya kinywa chako ndo biashara yako. Maneno ya kinywa chako ndo mume wako. Maneno ya kinywa chako ndo ndoa yako. Maneno ya kinywa chako ndo kicheko chako. Choose careful what you speak with your mouth. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia, tumalizie andiko hili la mwisho. Andiko Marko 11:22. Usije ukasema kanuni hizo zinatengenezwaje? Hizo kanuni zinatengenezwaje? Haleluya. Marko 11:22. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni. Atakayeuambia, ambaye atafungua kinywa chake atauambia mwaka huu, atakayeuambia mwaka huu tengenezeka, uwe na amani, nizalie machungwa, nizalie michongoma. Ukisema ukuzalie michongoma utakuzalia. Nizalie kicheko, kicheko kitazaliwa. Nizalie faida, nizalie promotion, nizalie mume. Mwaka 2024 mume wangu njoo. Lijamali handsome linatoka huko linahamia Dodoma. Come on. Linakuja Dodoma, aliendi kanisa lingine, nasema najisikia kusali World Shakers. Sijui unajisikia ujisikii utajiju. One thing I know, mwanaume lazima aje. Akija hapa anakutana na mabinti wengi, anacheka nao wote, lakini kuna mmoja akimcheki aliyemuita anasema kila nikikuangalia nashindwa kutulia. Na nakwambia katika jina la Yesu, chochote cha kwako ambacho kinatakiwa kuwa kwako kwa mwaka 2024 hakitatulia huko kiliko. Kinakujia katika jina la Yesu. Kinakujia katika jina la Yesu. Kinakujia katika jina la Yesu. Kilichoko mkoa wote Tanzania, kilichoko nje ya bara la Afrika, kilichoko kwenye mabara ya Amerikani, kilichoko kwenye bara la Asia, chochote kilicho cha kwako tunakiita katika jina la Yesu. Tunakiita katika jina la Yesu. Tunakiita katika jina la Yesu. Hakitatulia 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 katika jina la Yesu. Mwaka 2024 utakuwa kwa ajili yangu, utakuwa kwa ajili ya ndoa yangu, utakuwa kwa ajili ya maisha yangu, utakuwa kwa ajili ya familia yangu katika jina. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasemaje? Mtu yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ameutengenezea sheria. Mlima wenyewe hauwezi ukakataa. Neno lako ni sheria. Maandiko yanasema hivi, asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa. Mlima unaitikia sheria ya neno lako. Inawezekana kuna mlima wa biashara, kuna mlima wa huduma, kuna mlima wa ndoa, kuna mlima kwenye ofisi yako, kuna mlima eneo lolote. Come on. Kuna neno kwenye kinywa chako. Unatakiwa kitu kimoja ufanye, fumbua kinywa chako nawe utajazwa. Utakapofungua kinywa chako nawe utajazwa. Sema amen. Sema amen. Sema nafungua kinywa changu leo na kinywa changu kinajazwa. Nafungua kinywa changu leo na kinywa changu kinajazwa. Nafungua kinywa changu leo na kinywa changu kinajazwa. Hatima yangu inajazwa. Ndoa yangu inajazwa. Nafungua kinywa changu leo na maisha yangu yanajazwa. Nafungua kinywa changu leo, keria yangu inajazwa. Nafungua kinywa changu leo, maisha yangu yanajazwa. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Kama kuna watu ambao wanapenda kula matunda ya vinywa vyao, wanapenda kula matunda kwenye hatima zao, wanatamani kuona maisha yao yanabadilika, wanatamani kuona kesho zao zinabadilika, wanatamani kuona kesho zao zimejaa utukufu, wanatamani kuona maisha yao yamejaa nuru. Wakati huu nataka ufungue kinywa chako kwa dakika 3, anza kutamka kile ambacho unataka kukiona. Anza kutamka, anza kutamka.
Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka kile ambacho unataka kukiona. Anza kutamka kile ambacho unataka kukiona, unachotaka kukiona kwenye ndoa yako, unachotaka kuona kwenye biashara yako, unachotaka kuona kwenye maisha yako. Begin to speak, begin to speak, begin to speak. Acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa. Tupo shambani muda huu, tunalima maneno yetu na tunavuna maneno ya kinywa chetu. Anza kutamka kile ambacho unataka kuona. Anza kutamka kile ambacho unataka kuona. Anza kutamka kile ambacho unataka kusikia. Rapata kabalates eskabrada katamakaladaba ekabrata kabayata labada ekabrata kabaladias jakabrada katama. Maneno ya kinywa chako yanaamua kesho yako, yanaamua kesho yako. Ayayaya barata rabasaka mantelebasia rabakata mandelebosia rabakata makarabashate krada paratos kebeletias jakata palada sadaba ekabrada kata mandelebasia rabakata mantelebasakama. Anza kutamka kile ambacho unataka kuona kwenye biashara yako, kwenye miradi yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Rakapaparada ekabrada kata balate ekabrada kata mantelebasia rabakata mantelebasia jekete ferete kesekete labeda eskabrada kata makalabata ekabra. Tamka kwa nguvu, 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 tamka kama mfalme, tamka kama mfalme, tamka kama mfalme. Shakabalade kepa embrakabadaya ekabrada katama. We are rising in this ministry. Sheperusasia every atayapa lembra katakapa ekabrada kapapadaba eparabadabadaba embrakadakaba jekebrataka jakapalada shetebalada. Ninaamka katika jina la Yesu. Ayakabalada. Biashara zangu zinastawi, biashara zangu zinastawi, biashara zangu zinastawi, hazinastawi, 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 hazinastawi. Nimevikwa vazi la kibali, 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 vazi la kibali. Ayayayayaya, maisha yangu yanang'aa, ndoa yangu inang'aa, huduma yangu inang'aa, kesho yangu inang'aa. Yes, yes. Ayakabalata ayakabrada katama. Hakuna yeyote anayeshindana nami atakayeshinda. Hakuna yeyote anayepigana nami atakayeshinda. Shakabaladawa shakabrada katama. Tamka kwa maneno ya kinywa chako, tamka kwa maneno ya kinywa chako. Shakabalagadabaha embrakabadabaha epalabadabaha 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 epalabadabaha. A prophesy, a prophesy. Tabiri kwa maneno ya kinywa chako. A prophesy, a prophesy, a prophesy. Shebedaba, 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 shebedaba. Prophesy, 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 prophesy. Kwa kuwa tuna neno lile la unabii katika vinywa vyetu, kwa kuwa tuna neno lile la unabii katika vinywa vyetu, na tukilitazama kama taa ing'aayo katika giza, twafanya vyema, twafanya vyema. Kuna asubuhi inatokea, kuna asubuhi kwenye biashara, kuna asubuhi kwenye huduma, kuna asubuhi. Ayakapapa arakadaba alebalata jakaba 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 ragabata shakabadaba jebarabadaba palakakakaba empadaba empadaba empada shaka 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 elabaradai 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 elabaradai. Nyota yangu inang'aa, biashara zangu zinang'aa, ndoa yangu inang'aa, ayakaba ofisini ninang'aa, popote nakwenda nang'aa. Neema ya kung'aa imekaa juu yangu, and nothing can stop me, and nothing can stop me. Ayaparabada jagabarada.
Jabada, jagabalada, jagabalada, jagabalada. Familia yangu inamjua Bwana. 2024 familia yangu inamjua Bwana. Watu wanaokoka kwenye nyumba yangu, watu wanaokoka kwenye ukoo wangu, watu wanaokoka. Papa, papa, shagada, shagada, rakaba. Rise up your voice. Jebada. Aya, shakaba, rakabada, rabadaba, shagadaba, jagabada, rabadaba. Roho ya ubora inanifuata, roho ya ubora inanifuata, fedha inanifuata, watu wakuu wenye vyeo, wenye sifa wananifuata. Shabada, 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 shabada. Declare, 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 declare. Rabada, jebedeba, jabadaba, jabadaba, jagabada, jagabada, jagabada. Sitaanguka, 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 sitapotea, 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 sitapotea. Shakaba, nimezungukwa na watu wazuri, nimezungukwa na watu wa kunifaa. Shekeba, shekeba, parabadaba, shakabada, makabradakata, makarabashakama, reparabaraba, lembrakatabara, makarabasha, shakabrandekesi, lingrato shataba, rapakatama, leratakaba, yanderebos, brekojakabadadesh, mantelebe ratase, makarabasha, meratakama, manderebe sheries. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Funika macho yako. Upo katikati yetu haujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujampokea Yesu. Sikana umekuja leo tukasema naenda kuabudu, lakini kabla ya kumaliza mwaka hakuna kitu cha muhimu kama ambacho utakipata kama kumpokea Yesu. Yesu akiingia kwenye maisha yako, maisha yako hayatabaki kawaida. Maisha yako hayatabaki kawaida. Uko hapa na hujaokoka, unataka umpe Yesu maisha yako, huu ni wakati wako. Kimbia mara moja mbele, una dakika moja, unataka kuokoka, njoo mara moja. Hizi ni fursa ambazo hazirudiagi mara mbili. Kimbia mara moja, unataka kuokoka, hujaokoka, unataka kuokoka. My God, unataka kuokoka, hujaokoka. Hallelujah. Paza sauti yako, mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako.